Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu Mteule wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali amewasili katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM alikokuwa akifundisha. Dr. Bashiru ameonekana leo katika chuo hicho akisalimiana na kupongezwa na wahadhiri wenzake pamoja na wanafunzi, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuteuliwa kushika nafasi hiyo. Wahadhiri na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamemzungumzia Dr. Bashiru akisema uadilifu, bidii na uwezo wake katika kusimamia kile anachokiamini ndio uliompa nafasi hiyo ya kuteuliwa. Naibu mkuu wa UDSM tafiti Profesa Cuthbert Kimambo amesema hatua ya Rais John Magufuli kumteua mbobezi huyo wa siasa kwenye nafasi hiyo itasaidia kuimarisha chama.
Ni kweli kwamba kwa miaka miwili mitatu iliyopita kumekuwa na teuzi nyingi za wanataaluma wa chuo, wa vyuo kwa ujumla nchini, lakini hususan chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam kimetoa mchango mkubwa kwenye hilo, na hii inaeleweka kwa sababu ndio chuo kikubwa, chuo mama, kina wanataaluma wengi wenye uzoefu, wenye uwezo mkubwa kuliko vyuo vingine. Kwa hiyo sisi kama chuo, pamoja na kwamba inatuathiri kwa maana tunapungukiwa na nguvu kazi yetu ambayo ni muhimu na tunaihitaji, lakini tunatambua kuwa wanapokwenda wanaenda kuchangia maendeleo ya nchi kwa uwanja mpana zaidi kuliko hapa ndani ya chuo. Sisi tunalichukulia kama ni jambo chanya kwa maana ya kuletea sifa chuo, kwamba inaonyesha wafanyakazi wetu au wanataaluma wetu ni wafanyakazi ambao wana uwezo mkubwa kwanza labda, lakini pia labda kwenye masuala ya uweledi na kuwa na uaminifu na kutegemewa kwenye nafasi wanazozipata ni jambo ambalo naamini mamlaka zinazoteua zimeona kwamba kuna tofauti kati ya watu wa chuo kikuu na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa moyo kwamba kwa sababu mfanyakazi mpaka afikia hatua fulani anakuwa amepitia hatua za kulelewa kitaaluma, kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchango wetu kwenye kuwalea, kuwafunza wafanyakazi wetu ni mzuri na tunaweza kutoa wafanyakazi ambao wanategemewa na wanaaminika, na sio serikali tu kama nilivyoeleza. Tunaona mihimili yote ya serikali, ya nchi, ya dola, kuanzia bunge, kuanzia serikali kwenda serikali na hata mhimili wa mahakama.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya sayansi ya siasa katika chuo hicho Dr. Rasol Ahmed Minja amesema tangu alipofahamiana na Dr. Bashiru mwaka 1997 walipokuwa wanasoma digrii ya kwanza chuoni hapo, hajawahi kupata wasiwasi juu ya utendaji wake wa kazi.
Kwa hiyo Bashiru tunachukulia uteuzi wake kwa fahari kwamba ni miongoni mwa mwenzetu ambaye kipaji chake kimeonekana. Amepewa jukumu zito sana kwanza na mwenyekiti wa chama tawala na rais wa Jamhuri ya Muungano, kufanya kazi ambayo kusema kweli ni ngumu ya kufuatilia hizo mali za chama, ambayo kwa mujibu wa mwenyekiti umemsikia kwenye vyombo vya habari amesifu kazi iliyofanywa na tume hiyo, kamati ya Bashiru na wajumbe wote wale, na chama kikaona kimpendekeze kuwa katibu. Ni wadhifa mzito, sisemi kwamba ataweza kuvaa viatu vilivyoachwa na Abdulrahman Kinana, lakini tunafikiri Bashiru anaweza akasimamia yale ambayo alikuwa anayazungumza na alikuwa anayafundisha humu. Siasa zina changamoto nyingi, lakini ni wakati wake yeye kuthibitisha kwa umma wa Kitanzania kwamba anaweza nafasi kama hizo.
Wanafunzi wanazungumzia uteuzi wa Dr. Bashiru.
Teuzi za wasomi kwenda kwenye political issues, kwa mimi naona inakuwa na positive and negative effect. Kwenye upande wa negative effect, ina affect kwenye upande wa chuo, kwa sababu pale profesa anapochukuliwa anaondoka na ile knowledge yake, na ni watu wachache sana ambao wanakuwa na zile knowledge ambazo profesa anazo. Kwa hiyo unakuta yani vitu effects ambazo profesa anazileta katika chuo zinaondoka naye, kwa sababu knowledge alionayo profesa ni tofauti na knowledge ambayo watu wengine wanakuwa wameachwa nayo.
Sasa kwa chaguzi ambazo zinaonekana, ambazo zinaendelea kutokea, ambazo zinahusisha wasomi au maprofesa wa chuo chetu kuteuliwa, kwa mimi naweza nikachukulia kwa inaweza kuwa ni negative, inakuwa na negative impact, also inakuwa na positive impact. Kwa negative impact naweza nikaanza nayo ambayo inasema kwa kuwa maprofesa wetu wanateuliwa sana, wenyewe inachangia kurudisha nyuma maendeleo, kwa sababu usikute huyo profesa yupo katika idara fulani ambayo mwingine hayupo capable wa kuhold ile nafasi, kwa hiyo nafasi yake huwa inabaki vacant. Hicho kinasaidia kurudisha nyuma maendeleo yetu. Pia uteuzi ni kwamba profesa anapoenda kutumikia mfano kama chama, sidhani kama knowledge yake ambayo ilimsaidia kupata uprofesa katika kuendesha mambo ya siasa. Anaweza akatumia sawa, lakini it's not to that extent ya, kwa chance ile ambayo anaweza akawasaidia wanafunzi wengine kuweza kupata knowledge ile ambayo alikuwa nayo au alisomea darasani.
Dr. Bashiru ameteuliwa jana na halmashauri kuu ya CCM kushika nafasi hiyo akimrithi Abdulrahman Kinana.